ARV ulikuwa unapokelea hospitali gani?
Gairo.
Gairo.
Kwa sababu kazi nafanya Dodoma, mimi ni mlinzi, nafanya kazi ya ulinzi kwenye shedi. Kwa hiyo nilikuja kupima pale Gairo na nilikuwa nachukulia pale Gairo narudi Dodoma.
Vidonge ulivyopewa ni vyeupe au vya rangi gani?
Vyeupe.
Vyeupe.
Wamenipa vyeupe na vingine vipo kama vina rangi nyekundu viko kwenye ganda hivyo. Niimba sio vya kikohozi, sio vya nini.
Vya TB. Okay. Ulivyoanza kula ndo ukaanza kutoka na damu. Ulirudi hospitali Gairo kuwauliza, ndugu zangu, mbona anatoka na damu? Walikusaidia nini?
Sikurudi kwa sababu nilivyotoka kule, nilivyochukua tu dawa mara ya kwanza nikatumia mara ya pili, kabla sijaenda kuchukua ndo nikawa nimekuja huku.
Mm. Mm.
Na ile dawa nilikuwa nimeanza kutumia na ile kwanza nikawa nimeachana nayo dawa tu, wao wanaenda naichukua na iweka ndani tu, wananipigia simu njoo uchukue dawa.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hata sasa hivi, hata juzi nimetoka kuchukua nikaiweka ndani sijatumia.
Okay. Uchovu
Uchovu umeisha kabisa, lakini mara kwanza nilikuwa nikimeza ile dawa nilikuwa mwili unachoka, afu kichwa kilikuwa kinaniuma sana, hata siku tatu mfululizo kinaumaga tu kitulia.
umeisha.
Na nilivyoanza kutumia tu ile dawa kichwa kile kikawa kimetulia, nikawa tunajisikia niko vizuri.
Uko vizuri. Mm-hmm. Gairo. Una mke
Na mke ndio, na watoto wawili.
na watoto wawili.
Na sasa hivi pia ni mjamzito, hata hapo mpaka naenda kugundulika na tatizo hili, tulienda kupima ujauzito ndio nikagundulika mimi.
Una shida hii.
Ila mwenzangu akawa ni mzima.
Mm-hmm.
Na amerudi tena karibu mara mbili kwenye kliniki wakawa wanampima yuko vizuri.
Una wake wangapi?
Na mke mmoja.
Mke mmoja. Mm-hmm. Nyumba ndogo. Mm.
Hapo nyumba ndogo sina.
Nyumba ndogo huna. Kwa mtazamo wako tatizo umelitoa wapi? Wewe positive, mkeo negative, na una nyumba ndogo wala kubwa.
Kwa sababu mimi ni kijana kule nilikokuwa nikifanya kazi, kwa sababu mwenyewe yuko Gairo mke, mimi nipo kule. Kuna mtu nikawa naishi naye tukawa tunakutana mara moja moja.
Mm. Mm. Si ndio nyumba ndogo ya tunahitaji.
Sasa lakini haijulikani lazima kama nyumba ndogo. Kama michepuko tu.
Ah, ulitakiwa uitwe mchepuko. Okay. Sasa yeye utamhudumia
Yupi huyo huyo?
huyo mchepuko.
Kwa sasa hivi siko naye, aliondoka, alikuwa ni mtu wa Mahenge Ulanga huko.
Mm-hmm.
Aliondoka kule Dodoma.
Mm. Kwa sasa pale Dodoma utabaki na nani sasa?
Kwa sasa hivi niko mwenyewe.
Uko mwenyewe.
Tu nakaa labda wiki narudi pale nyumbani Gairo, kwa sababu Gairo na Dodoma ni karibu pia. Hiyo kampuni na hilo nauli pale ni kitu kama 7,000 6,000.
Mm-hmm. Na pale nauli shilingi ngapi?
Ila mara nyingi sana mimi huwa napanda yale magari ya kampuni yanayotoka kule kushusha mizigo kurudi hivi, wananipa lift na wananiacha pale.
Mm. Mm. Alafu siku ya kurudi wanakupitia.
Siku ya kurudi pia naenda, kuna sheni pia iko pale ambayo ni kampuni hiyo inayofanyia kazi.
Kwa unapata lift unarudi zako.
Narudi tena pale kazi. Kama nakuwa nimepata ka percent kidogo hivyo, kama naona nachelewa nalipa kwenye gari naenda.
Mm. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Kwa awamu hii hapa sijapima ni, lakini kuna mwaka kuna mgonjwa alikuwa anaumwa, huyu mke wangu alishai kupigwa operation, tulitoka damu, ananiambiaga ni group B.
Ah, walikwambia ni B. Mm-hmm. Sawa sawa. Kitu gani utajifunza ukibahatika kuambiwa umepona?
Nimejifunza tu pakubwa kwa sababu mpaka sasa hivi hapa tangia nilivyotoka huku mlinipa mwezi mpaka sasa hivi naona tu hiyo hali nimezoea.
Mm. Mm.
Tuseme kama kujiendekeza tu, kwa sababu ukisema sasa hivi kwamba nitulie, mbona unatulia tu na wewe mwenyewe unakaa muda mwingi bila
Mm. Mm. Mm-hmm. Kwa hiyo ni kujiendekeza tu.
Jiendekeza tu, yaani kuwa na tamaa tu za hapa na pale ndio zinazosababisha hiyo.
Mm-hmm. Kwa sasa hivi nafikiri hutojiendekeza.
Sasa hivi sitawahi hiyo kitu tena itakuwa.
Kwa jambo zuri kama utaamua kutokujiendekeza ukatulia tu nyumbani, itakuwa sio jambo baya. Haya bwana, ona kipimo chako.